Mpenzi ama bwana ambaye anampenda bibi fulani ama msichana fulani, yeye hutia muhuri katika kidole chake kwa alama ya pete. Na hapa anasema, tazama, nimekuchora kama muhuri katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako zi mbele yangu. Kwa hivyo Mungu amejifananisha hapa, kitu ya kwanza, kama mpenzi ambaye anamwandama mpenzie, hawezi kumwacha. Na Biblia inasema ya kwamba hata amechora kuta zako, amechora muhuri wake, amekuchora katika viganja vyake, na huwezi ukasahaulika. Wakati ambapo tunapoongea kuhusu viganja, ni kama pete katika kidole. Pete kama hii ambayo nimeivalia inanikumbusha uhusiano wangu na mke wangu na ahadi ambazo tuliweza kupeana tulipoweza kuoana. Na kila wakati ninapoiangalia ninamkumbuka mpenzi wangu, na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Aliyekuokoa amekuchora katika viganja vya mkono wake. Jambo la pili, la tatu ambalo Mungu anajidhihirisha hapa anapotaka kukuonyesha haja kusahau, ni vile ambavyo amejipresent kama watchman ama mlinzi. Na hapa ndio anasema ya kwamba katika kuta zako zimbele yangu daima, kuta zako zimbele yangu daima. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo tunaongea kuhusu kuta, manake ni kusema haya ni macho ya mlinzi. Na Biblia inaonyesha kwamba macho ya mlinzi huangalia na hushughulikia kile alichoajiriwa. Kama ameajiriwa kutunza na kuangalia shule, kama ameajiriwa kuangalia duka, kama ameajiriwa kuangalia mifugo, macho yake huelekeza kile ambacho anashughulikia. Naye Mungu anasema ya kwamba kuta zako, manake ni kusema maisha yako imbele yangu daima. Na kutakia jambo hili upate ufahamu ya kwamba Mungu hajakusahau. Jambo la mwisho ambalo amesema ya kwamba anataka kuonyesha vile anavyotujali ni kama vile ambavyo mstari huu wake wa 18 anavyosema, inua macho yako ukatazame pande zote, wana wako wote wanakusanyika na kukujia. Kwa hakika kama vile niishivyo, utawavaa wote kama mapambo na kujifunga nao kama bibi harusi, asema Bwana. Mungu anadhihirisha picha ya nne wakati ambapo anataka kuonyesha hajakusahau kuhusiana na picha ya mtu, kwa Kiswahili tunamuita sonara. Sonara ni jiwela katika Kizungu. Jiwela ni mtu ambaye anashughulikia vito vya dhamana. Inaweza ikawa ni mikufu, inaweza ikawa ni mikufu ama shanga za dhahabu na mambo kama hayo. Kwa hivyo anaonyesha ya kwamba atakupamba kama vile sonara anavyopamba bibi harusi na watu ambao ni mashuhuri katika nchi. Nami nakuja kukukumbusha hivi, haujasahaulika katika lolote unalolifanya, katika lolote unalolipitia. Aidha ni magonjwa, aidha ni ajali, aidha ni mikosi, aidha ni janga lolote, bado Mungu hajakusahau. Mama aweza kusahau, hata huyu mpenzi anaweza kusahau mpenziwe. Maana tumeona hivi leo ikitendeka ya kwamba mtu anaacha bibi yake, anachukua side chick na anasahau familia yake ya kwanza. Na tunaona hata watchmen, nyumba nyingi, duka nyingi zimevunjwa, mashule mengi yamevunjwa kwa sababu ya hii kitu ambacho tunaita mlinzi ambapo amelala. Hata huyu jiwela anaweza akasahau. Lakini tunaona Mungu anasema siwezi kukusahau. Jipe moyo ndugu, jipe moyo dada. Haijalishi unajiona uko wapi, chini kiasi gani, hata huko chini Mungu atakuja, atakuinua. Haijalishi unaona huko katika nchi ambaye iko na mabonde aina gani, hata huko Mungu atawasawazisha mabonde hayo. Mungu akubariki na akuinue. Ukumbuke ya kwamba ndani ya mawazo ya Mungu, ndani ya moyo wa Mungu hajakusahau, na anakuja akukumbuke na akuje akutende mambo ambayo hukutarajia. Mungu akubariki sana na akudumishe katika neema kwa jina la Yesu. Amen and amen.